Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anna Makinda ametangaza kutogombea tena ubunge katika jimbo analoongoza la Njombe Kusini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kutoka mkoa mpya wa Njombe, Laurian Mkumbata ana taarifa zaidi.
Tangaza uamuzi huo jana katika ziara ya kuwatembelea wapiga kura wa jimbo lake ambalo amekuwa mbunge kwa miaka 17 hadi sasa. Mheshimiwa Makinda amewaomba wananchi wamkubalie kwani amewatumikia vya kutosha na sasa anataka kufanya shughuli zake binafsi.
Na nasema hivi kwa dhati kabisa, fikira za watu wote, hata nyinyi mlioko hapa, ninapotembea mimi wananiona kabisa na pesa, na hivi sasa naitwa speaker, ndio la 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 la. Hakuna mtu mwenye pesa kuzidi mimi, hayupo. Ndio nikaja kuambieni mimi mwaka 2015 sisimami, na naombeni mniruhusu sasa nikope nijenge nyumba, vinginevyo mtakuja kunitukana, mwanamke huyu alikuwa hajengi nyumba. Ndio ukweli wenyewe, hamwezi kuniamini, lakini nasema inatoka Mungu anajua kwamba tunasema ukweli, na ndivyo hali halisi ya wabunge hivi sasa. Ni very frustrated group.
Katika mikutano hiyo, Mheshimiwa Makinda aliweza kujibu kero na hoja mbalimbali zilizotolewa na wananchi ambao walitaka kujua msimamo wake kuhusu ongezeko la posho za wabunge na ukosefu wa madawa katika hospitali ya Kibena.
Unapoenda Kibena au dispensary unaambiwa dawa hii haipo, labda uende kwenye duka la sehemu fulani. Sasa labda tungelikuwa tunataka watu wa Njombe kujua huu mtindo wa utaisha lini wa kwamba hii dawa haipo.
Naomba Mheshimiwa mbunge utuletee madaktari ili tuweze wananchi kujikomboa na matatizo ya kwenda Ikonda, kwa sababu huwa tunachangia fedha na zile fedha tunazochangia hatujui zinafanya mahitaji gani, kwa sababu pia hata dawa pia tunakosa, hata panado pia.
Na unavyolinganisha na watu wenye mashangingi na magari mazuri wakiwa Dodoma, unatofautisha vipi? Kwa sababu ulikuwa unatetea.
Akijibu hoja hizo, Mheshimiwa Makinda amesema.
Hii posho tuliyokuwa tunasema sisi tuna utaratibu wetu, na duniani kote kuna taratibu ya posho. Tukamwongezea mbunge posho wakati wa vikao, na ni siku 9. Vikao vyetu viko 4, vitatu ni siku 9 9 tu. Kwa anapata hizo lakini kwa siku 9 basi. Akirudi kama nilivyo mimi hapa, hakuna cha allowance ya mtu wala nini. Mimi nakwambia miaka 10 online, mtu yoyote mwenye shughuli yake ama aliyekuwa anafanya profesa wapi hawatagombea ubunge. Kwa sababu ni eneo la umasikini wa kutupa. Ni eneo la umasikini wa kutupa kabisa. Mnapenda kupenda mnachopenda nyinyi, lakini naambia facts. Na mimi ni mtu Mkristo kabisa, sisemi uongo.
Laurian Mkumbata, ITV, Njombe.
Manispaa ya Kinondoni imeliomba baraza la madiwani kuipa siku 7 ili iweze kutoa orodha ya maeneo ya wazi yakiwemo yaliyojengwa kinyemela ili waweze kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Ombi hilo la manispaa ya Kinondoni limekuja baada ya baadhi ya madiwani kutaka ufafanuzi wa maazimio mbalimbali likiwemo la tatizo la mipaka kati ya manispaa ya Kinondoni na wilaya ya Kisarawe pamoja na uvamizi wa maeneo ya wazi.
Kwa maana hiyo, mkurugenzi aliyotuambia hapa inaelekea hafuatilii kumbukumbu za vikao vya nyuma au mabaraza yaliyopita. Na hili hata kwenye mipaka ya kata. Mfano mwingine ni kata yangu ya Kigogo, iko kwenye kumbukumbu zetu za mikutano kwamba maamuzi ya baraza yalishatolewa. Kinachotakiwa mkurugenzi atupe ultimatum, amefanya nini kufuatia maazimio yaliyokushapita.
Tusubiri mpaka tufike wakati wa budget, vitabu vimekwisha andaliwa, ndio tuambiwe kwamba hiki kitu hakijawezekana.
Aidha, katika mkutano huo baadhi ya madiwani wamehoji manispaa ya Kinondoni kutoa maelezo ya matumizi ya shilingi milioni 300 zilizotumika kati ya milioni 600 ambazo zilipatikana kwa ajili ya upimaji wa viwanja, huku wengine wakitaka bodi ya zabuni kutoa taarifa ya makampuni yaliyopata tenda na utekelezaji wake.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo milioni 600 ambazo tuliletewa kwa ajili ya upimaji. Mkurugenzi atuambie kuna milioni 300 zilitoka, zile milioni 300 zilizotoka zilienda wapi na zikarudi wapi? Kwa nini namuelekeza mkurugenzi? Naendelea kumwelekeza mkurugenzi nikiwa na maana ya kumlenga pia mkuu wa idara wa kitengo hiki, kwa sababu yeye ndo mara nyingi huwa anakaimu kama mkurugenzi, na ninavyojua mimi huwezi kuwa mwenyekiti wa tender board na vile vile ukawa unakaimu nafasi ya ukurugenzi. Hii inatupa shida na kutupa maswali mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mkurugenzi atufafanulie na atupe majibu sahihi kwamba kwa nini Mambo haya yanakwenda hivi jinsi yalivyo, na inakuwa shida kwa sababu tu ya watu ambao tunaendelea kuwakumbatia.
Akijibu hoja hizo, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Bwana Faustin Fuime amesema kamati ya madiwani ya ujenzi imeanza kutembelea maeneo yote ya wazi katika wilaya ya Kinondoni, ikiwa ni pamoja na kuwataka waonyeshe hati za viwanja ili kupata uhalali.
Kuainisha, kuwapa orodha ya maeneo yote ambayo yako wazi, kwa maana tu ya kwamba mfahamu tu ambayo tunaona haya ni maeneo ya wazi, ingawa hiyo itakuwa ni kwenye preliminary stage, kwa sababu baada ya kwamba kamati imepita bado itabidi kukaa kuscrutinize, kuangalia ukweli au usahihi wa kwamba ili eneo ni wazi au sio wazi.
Ameshalizungumza, tumpe siku 7. Kwa hiyo atalifuatilia baada ya siku 7. Unless katika majibu yake. Kwa hiyo sasa tuwekeane na mimi niwape taarifa nzuri. Unless kama kuna katika majibu yake kuna kitu unataka kushauri baraza limuagize, basi unapewa hiyo fursa.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.